Mjomba.
Mbona kama upo nyumbani?
Eh, niko nyumbani naangalia picha la Lambo hapa.
Kwa hiyo hujaenda shule?
Shule?
Ha.
Jana si tumeangalia wote. Wamesema daraja sijui limejaa maji, watu hawavuki wala gari haziendi. Kwa hiyo ng'ambo ya huku, ng'ambo ya huku na ng'ambo ya huku, ng'ambo ya huku.
Taifa habari ya jana, lile daraja tuliliona lipo Chalinze. Sasa sijui vina mahusiano gani na wewe unayesoma Sinza.
Kumbe daraja lile la Chalinze.
Tuseme hujui au?
Nijua daraja la shuleni pale, kumbe Chalinze.
Ah, Bwakila.
Basi bana, hata hivyo muda ushapita, tanda kesho.
Funguliwa akaunti.
Ya, ni kweli.
Hii mbona huku nifungulia sasa?
Ah, unajua tena mimi kwako mambo mengi, mara huku mara huku, lakini umeniambia kama hivyo basi nitakufungulia bwana.
Ah, kwenye mambo ya umuhimu wewe unajisahau. Unajisahau vipi na watu watoto wao wamewafungulia akaunti kwa ajili ya maisha ya baadaye? Wewe unajisahau vipi?
Ah, usijali anko, basi nadhani next week nitakufungulia.
Next week?
Eh.
Ah, mbali bwana. Kesho mimi nifungulie.
Okay, basi kesho nikiwa kazini nitajichepusha pale, nitaenda kufungulia mjomba wangu. Kwani unapendelea akaunti gani mjomba?
Mimi nataka akaunti ya watu wengi kama vile unavyoingiaga wewe, watu wengi wengi.
Ndiyo, akaunti ipi?
Instagram.
Nini?
Insta.
Bwakila.
Bwakila imwana kigoda imwana.
Nini wewe?
Bwakila imwana kigoda imwana.
Mbona sikuelewi?
Ongea bwana, mimi najiimbia imbia mwenyewe.
Hivi kwa mfano, shangazi yako amekugea mandazi sita.
Ah. Shangazi akupe mandazi sita. Unamjua unamsikia wewe?
Hebu nisikilize basi.
Ah.
Alafu baadaye akakuongeza mandazi tisa.
Mm. Aha.
Lakini katika mandazi yote hayo umekula mandazi mawili. Je, utabakia na mandazi mangapi?
Kwanza shangazi yupo unasema wewe, mkubwa mdogo?
Eh, tufanye mdogo.
Mm. Bora angekuwa mkubwa shangazi mdogo alomba wewe. Unamjua shangazi unamsikia?
Ushaenda hospitali?
Eh, washafanya check up kwenye kupima mwili.
Ehe, wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria na UTI.
Ah, wamekuandikia dawa?
Eh, wameandika lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Eh, basi hilo ndio la kuzingatia sana. Si unatumia lakini?
Ah, sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa?
Eh.
Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Eh? Ya. Mimi jua kuoga, daktari hajaeleza vizuri.
Salamu.
Mkude.
Eh.
Mkude.
Bwana, piga simu usiku bwana, nishalala mimi.
Ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu, usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba, umeniambia subiri next week. Mimi miezi 3 yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Sikiliza basi. Hebu nisikilize basi.
Eh.
Wewe chumba chako kiko kwa nje.
Eh.
Luka ukuta wasitue majirani.
Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kule zinafanya kazi wewe? Mbona nataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya!
Mkude, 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 Mkude. Hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba mda unasumbuliwa na komba, lakini mjini mda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli.
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiza, nitafanya nini bwana?
Kwa sababu hawa wako sebleni.
Mm. Mm. Eh, Mungu we.
Umeshanielewa?
Nakuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi.
Nakusikia nawe bwana.
Na wanaelekea huko chumbani kwako.
Mizimu ya Kolelo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
Wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu, sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya. Fungua mlango, kaa kwenye korido.
Alafu
wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu.
Bwakila, sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sinashukuru kanaona kama zali kutoka kukula kuja kukula.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Diamond na Ali bwana, nani zaidi?
Naogopa kujibu baba, naogopa shahidi.
Acha ujinga Bwakila, acha ujinga.
Mi so mjinga baba, so mjinga mimi.
Umesahau Diamond aliimba na Davido.
Umesahau Kiba kaimba na Lakeli.
Umesahau Diamond alitoka na Wema.
Umesahau Alikiba alikuwa na Opa.
Umesahau Diamond alitoka na Joketi.
Umesahau Kiba na Queen Darleen.
Umesahau Diamond alishuti na Simba.
Umesahau Alikiba alishuti na Tembo. Mi bana, ahadi yetu iko pale pale bana.
Ahadi ya kwenda Sauzi eti?
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mi nipande basi prrr, barabarani pipi pwa mpaka Dar, natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukazania vitu ovyo? Haya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond nina bifu naye?
Baba. Ka bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema huna hela.
Pumbavu. Mbona unaelewa? Bwakila.
Baba, eti baba, Faza. Anko Stani.
Welete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi?
Ah.
We, hey. Kwa shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Sasa kumbe unataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Sasa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbelwa. Anko.
Niambie.
Hivi kupata na kukosa bora nini?
Bora kupata.
Alhamdulillah. Shule mwezo nimepata zero. Anko.
Niambie.
Hivi nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona?
Kwa nini?
Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako sijui umeweka rasta.
Ndo mimi.
Sasa rasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa level?
Sasa rasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka.
Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndio umeweka kichwani kwako?
Nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu.
Ah. Sasa watu wanavyosema akili nywele, alafu wewe ukanunua nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili alafu umeweka kichwani kwako.
Hayo mawazo yako tu.
Wewe sema mawazo yako kununua nunua mirasta ovyo. Uje ununue mirasta yake yala. Sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua?
Aha, napajua.
Wewe ukifika pale si unataka kuchangamka wewe?
Fika pale, ingia jeshini, usingie sana, nchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.